Mtazamaji, Rais William Ruto amewaonya majangili wanaoendeleza mashambulizi katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, akisema serikali itakabiliana nao vilivyo.
Rais akitangaza kumwagiza waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kukita kambi maeneo haya kuhakikisha kuna usalama.
Na rais amezungumza haya huku hali kumradhi ikisalia tete katika maeneo hayo kutokana na uvamizi.
Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi tofauti serikalini walikongamana kwenye uwanja wa raga wa Nakuru kwa ibada maalum ya kutoa shukran baada ya uchaguzi mkuu. Ni kwenye hafla hii ambapo Rais Ruto alitoa onyo kwa wahalifu wanaozidi kuwahangaisha wakazi katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Samburu, Laikipia, Baringo na Pokot Kusini.
Hapa North Rift. Kati ya wale waziri mumeonyeshwa hapa, waziri wa usalama Profesa Kindiki hayuko hapa kwa sababu ako pale kwa hiyo sehemu. Leo alikuwa Baringo, jana alikuwa Turkana. Nimemwambia Profesa Kindiki atoke ofisi Nairobi aende aishi kule North Rift mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe.
Viongozi kutoka bonde la Ufa sasa wakiitaka serikali kuwahusisha wanajeshi ili kukabiliana na wahalifu hao.
We want to make sure that region ikuwe develop, hiyo region tuweke jeshi, permanent camp ya training ya jeshi na police, alafu watu wetu waende shule, tufanye maendeleo na factories, we transform that region.
Tulipoteza maafisa wa usalama na tumekuwa na shida ya hiyo Kerio, Your Excellency. Tunataka kukuomba kama amiri jeshi mkuu, hawa polisi wako huko pia wasaidiwe na ndege ili waweze kupambana na hiyo majangili.
Na tumeweka mpango kamili na ile uwezo wote wa serikali, tutahakikisha wale watu wajeuri wachache wako pale wanajaribu kutuonyesha kiburi, sisi tutapimana na wao na tutahakikisha kwamba hakuna Mkenya anapoteza maisha yake, na tutahakikisha kwamba wakijaribu kuharibu usalama wa taifa letu la Kenya, na sisi tutapambana na wao vilivyo.
Eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa limeshuhudia mlolongo wa mashambulizi katika siku za punde, makumi wakipoteza maisha na mamia ya mifugo wakiibiwa. Haya yanajiri huku shambulizi la punde zaidi likishuhudiwa eneo la Kainuk ambako wahalifu walivamia eneo hilo la Turkana Kusini na kutoroka na mifugo. Mkutano huo uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wale waliogura chama cha Jubilee. Naibu Rais Rigathi Gachagua pia alichukua fursa kumfokea aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuwa maafisa wa usalama walikuwa wanamwandama, akitaja madai yake kuwa yasiyo kweli.
Na usijali hao watu wanajifanya wameshikwa. It is a very simple thing you don't understand. These people are having hallucinations. The police force, police service iliongozwa na huyo ni tofauti na ile iko. The police service we have is a professional police service that has no time for politics.
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.